Hii hapa ishu inafunguka kwenye mjengo huu hapa. Huyu jamaa anaonekana anapika hapa, jina lake ni Phil, na huyo binti ambaye anaonekana hapo ni mtoto wake wa kambo ambaye ni binti wa aliyekuwa mke wake ambaye kwa sasa ni marehemu. So Phil amebaki kuwa baba wa huyu binti, anamcontrol, anampikia, anamlea na kumsomesha vizuri kama ni binti yake kumzaa. Lakini cha ajabu huyu binti hajawahi kumuita Phil baba, bali mpaka leo anamuita Phil kwa jina la Phil. Yani kama unavyomuita Phil basi naye anamuita hivyo hivyo Phil. So Phil lakini haumizwi na hicho kitendo cha binti kumuita Phil, lakini anamlea kama mwanae kabisa. Tena siku ya leo binti anakwenda kwenye party ya shule na Phil ana wasiwasi sana. Anamwambia kwani hakuna wazazi ambao wanakuja kuangalia watoto zao kwa shuleni? Binti anamwambia hapana Phil, sina wasiwasi, wazazi hawaji, itakuwa ni party tu ya vijana, wetulia nipikie alafu chakula nikie kwenye friji. Lakini wakati wanazungumza mara ghafla mtu kaja kwa kushtua hivi, ni rafiki yake na binti yake anakuja kumchukua binti yake kwa ajili ya kwenda kwenye party yao. Mara Phil anaongoza chakula, kuangalia nyuma tayari binti ameshaondoka. Mawazo gani haya kwa Phil? Binti mdogo huyu anakwenda kwenye party, baba anawaza mengi. So Phil baada ya kupika kile chakula na kuungua, anaamua kwenda kukaa kwenye kochi, anasikilizia muda uende, ili mradi yani kufuata binti yake, ikiwezekana afike mapema nyumbani. Anachukua simu yake ya mkononi na kumwandikia message binti yake kwamba ukihisi unahitaji mimi nikufuate, basi niambie nikufuate, maana itakuwa ni usiku sana. Lakini binti anaonekana anataka kutype and then hakujibu chochote. So Phil akaingiwa na wasiwasi, lakini kama baba akamwongoja atulize roho yake, huenda binti yake akarudi muda wowote ule. Akatulia na kupitwa na usingizi kabisa, yani usingizi mzito. Phil alikuwa na kazi gani usiku bana? Sasa time ikaenda, muda ukaenda, usiku ukazama, na Phil akashtuka kutoka usingizini, shangaa, mbona usiku umefika na binti hajarudi. Phil akaanza kusikia sauti, hebu nifungulie, niko nje bana. Phil akiwa na uchovu kama kushika zake kwenye ngazi, huku akisema nakuja kufungulia, hebu acha kelele zako basi. Alifika mlangoni, Phil anataka kufungua mlango tu, akasikia binti akisema baba nifungulie nje, kuna baridi kali. Phil akashtuka, ameniita baba huyu. Akachungulia kwanza, mbona sioni mtu? Akaita tena, baba nifungulie, nje kuna baridi kali sana. Phil akachukua simu yake na kumtext binti yake, uko nje? Binti akajibu hapana, dakika kama 10 hivi nitakuwa nimefika hapo. Lakini nje ya mlango anasikia binti yake akisema baba nifungulie mlango. Phil akaanza kupatwa na mashaka, akamuuliza dogo, hujawahi kuniita baba hata siku moja, imekuwaje leo? Akiwa na mashaka Phil. Sauti ikabadilika tena ikimwambia Phil, utakuwa umenisikia vibaya. Tena safari hii hajamuita baba, akamuita Phil, akamwambia ulikuwa na usingizi ndio maana umenisikia hivyo. Kajuaje kama Phil alikuwa amelala? Sauti ikaendelea kumshinikiza, hebu nifungulie basi, nje kuna baridi kali. Phil akaamua sasa, ngoja nichungulie huyo binti, mbona sielewi? Kwenye simu ananiambia bado dakika 10 afike hapa, lakini nje namsikia akiniambia nimfungulie, nasikia baridi, kuna nini hapa? Phil akaamua kuchungulia, akachungulia kwenye kioo cha nyumba yake, akashangaa kuna kama kitu cha ajabu kinaning'inia hivi. Then sauti ikatoka kali, Phil nifungulie. Ile sauti ikamfanya Phil mpaka mwenyewe arudi kwenye ngazi akichanganyikiwa, uoga akaanza kumjaa Phil. Ni kitu gani hiki kimefika nyumbani kwangu mimi? Bana, tempa ilizidi sana kwa Phil, akaanza kuhofia, akatafuta bastola yake popote ilipo chini ya meza, akaitoa bastola kwa ajili ya kujihami. Hiki sio kitu cha kawaida kwenye nyumba yangu. Akaanza kuchukua bastola yake na kusogea kwenye mlango, akirudi nyuma kwa uoga. Wewe ni mtu gani? Ni nani wewe nyumbani kwangu umekuja? Hebu sema wewe ni nani? Lakini ghafla sauti zikaanza kubadilika kutoka kwa binti yake kuja mpaka kwa mama yake, yani mama yake mzazi. Na Phil akaanza kusikika, Phil, hebu nifungulie mlango. Phil anahofia zaidi, hii si sauti ya mama hii. Baadaye ikabadilika mpaka sauti ya kaka yake, Phil nifungulie mlango. Sauti zikaanza kubadilika mara hii mara ile. Baadaye sasa sauti iliyomkonga kwenye moyo na kumfanya aingie kwenye hisia kali ni sauti ya marehemu mke wake ambayo ilianza kusikika, Phil mpenzi wangu, naomba nifungulie mlango ili niingie. Phil akaanza kuhofia, hisia ikaanza kuteka moyo wake, lakini akapiga moyo konde na kusema wewe sio mke wangu. Wakati vitu vyote vinaendelea, Phil kwa uoga akaamua achukue simu yake na kurecord sound kwa binti yake. Baada ya kupiga simu na kupokelewa, akamwambia hakikisha usije kwenye mlango hapa mbele, kama unarudi basi hakikisha tafuta sehemu yoyote ya kwenda, lakini usije kwenye mlango hapa mbele. Wakati yote inaendelea hayo, binti akawa yuko nje ya mlango anaita Phil, naomba nifungulie mlango. Phil naye anapiga kelele, anamwambia tafuta sehemu yoyote uende, usiingie kwenye huu mlango, nimeshika silaha hapa, usiingie, kuna vitu vya ajabu na sauti za ajabu zinaingia kwenye kichwa changu, usiingie. Binti anashangaa, Phil, kwani umepatwa na nini? Nifungulie mlango bwana, mimi niingie. Phil kachanganyikiwa, binti anataka kuingia ndani huku na kule. Binti akafungua mlango, mara paa hamuoni Phil, bali chini anakuta ni bastola ambayo Phil alikuwa ameshika kwa ajili ya kujihami. Binti akazunguka ndani na kumtafuta Phil, lakini cha ajabu kuna kiumbe kikagusa sura yake. He, ni nini kile?